ODM mnasemanga mko famous, mko popular, mko biggest party. And kwanza Nyanza mnasema huko ndio headquarters ya ODM, hapo ndio wafuasi wengi wako. So niulize, kama kweli ODM you are that famous, kama kweli ODM mko vile mnataka tuamini, if that is what you are, tell me ni kwa nini nyinyi wote mmecamp Kasipul? Kwa nini mmecamp huko? Sio ni chama, kama ni kitu iko popular, si mnaacha tu, mna relax, mnasema huyo ni ODM, hata tuendi huko. Mpaka Sifuna. Na that's why Sifuna siku hizi watu wameanza kuwa na doubt na wewe kidogo. You are talking this way today and tomorrow that way. But ukiangalia ile kikosi kimewekwa pale, that tells you the ODM team is so afraid, so afraid that that guy anaitwa nani? Anaitwa Jaoko or somebody, huyo amesimama independent anaweza shinda. That's why you are so worried. Had you been confident, ungesema kama saa hizi hamngekuwa huko. Mmetoa pesa yote ya chama, kila mtu amepewa mapadiem nafikiri zime na kila mtu pesa zake, mna campaign vigorously. So kwa nini na nyinyi watu, na kwanza huko ni Nyanza, mahali mnasema mko na wafuasi, ndio huko mmeenda kucamp, mahali mnasema mko na wafuasi. So I mean, stop lecturing people na confusing people vile mko famous. Kama huko ni Kasipul kwa Wajaluo mahali mmejaa hivi. Sasa ndio hao Sifuna amecamp huko, Wanga wote eu paka this Narok guy Ledama Olekina, mpaka gavana Mombasa wako huko huko, kwa sababu wanajua kuslack kidogo hivi wananchi vile wamekasirika na hii serikali, they were to be taught a lesson. And mostly they will be taught a lesson also. Sasa ni pesa zinatumika huko. Nobody would have expected that. Hii aibu wananchi wanataka kuwafanya na bado not yet. That's why uliona Ruto lazima angeita Gideon amwambie chagua ili, tell me what kind of money you want. Taja any figure upate, usisimame pale. Nasikia mpaka akapewa condition, either usimame na UDA wachane na KANU, ama utaje any figure unataka tukupatie. Na that's why unaona hii serikali ni why are you doing that? Kama hii serikali ina matunda yake inaonekana. Sababu niliuliza kama ni mimi sioni matunda ya hii serikali ama ni watu wote. Kama kweli, because hiyo maneno ya kusema, wacha niwapatie mfano mwingine. Hapa Mlimani next week Wednesday, bonus ya, okay, Kenya yote bonus ya majani inapewa, tunapewa. Our tea will be paid next week. Ama farmer, tea farmer, tunapewa pesa next week Wednesday. Hapa Mlimani watu wanalipwa na 57 shillings. Western, Rift Valley, huko Nandi, Kapsabet, Kericho na huko Western mahali wanakuza majani chai wanalipwa wengine mpaka 12 bob package, wengine wanalipwa 20 bob. Sasa nikajiuliza, kwa nini sisi tunahongwa? Why are you bribing Mount Kenya? Why is the government bribing Mount Kenya? Tunahongwa kwa nini? Wale imagine, na niulize mwananchi wa Kenya, acha nikuulize, ni ukienda kwa shop unasemanga niuzie majani ya Kericho ama ya Kapsabet ama ya wherever, ya Western ama ya Mlima, unasema kwa duka unanunua majani, which means majani inauzwa the same ikiuzwa. So kwa nini wale watu, kwanza kitu inanishangaza, wale watu Ruto anataka kubank nao ambao ni Wakale wa Rift Valley na maybe na upande huo, hao watu unawapatia shilingi 12 per kg, ukipatia wengine 57 shillings. Wale watu unapatia 57 shillings per kg ni sisi ambao tulisema hatukuchagui. Wale watu walisema hakuchagui, unawalipa 57 shillings. Wale watu labda, na that's why tunasema hii notion ya kwamba mtu wenu tuanza kukufa na mtu wenu anakudharau sana. Na sasa unaona hata Uhuru hapa mwisho mwisho ilifika, manake anaona kama automatically sisi ndio tutamchagua automatically, watu wangu. Sasa unaona Wajaluo walikuwa naokaa na Raila, bora Raila hapo aseme ni wewe au watu mnaita kingpin. Na mimi nitakuwa nikisema ukweli kwamba mlima atatukua na kingpin, na ujue kingpin wetu kama saa hizi ni Gachagua. Gachagua today akisema turudi kwa Ruto, we will not. We will not. Sisi tunamwachilia hivi. So kingpin wetu si wa kudirect aseme chagueni ule. Afadhali aseme chagua chama fulani, lakini kutuambia ati Gachagua cannot take us back to Ruto. Hata and that's what unasikia hakuna mtu atatafuta Gachagua ati serikali mtafute. Manake wanajua the moment Gachagua amerudi kwa serikali tunaondoka. Tunaondoka. Sasa unaona Wanandi wanalipwa shilingi 12 per kg ati kwa sababu Ruto automatically watamchagua. I want to assure Ruto it's not automatic. Kama ingekuwa ni automatic, ungechukua Gideon pale umwambie asisimame pale. Ungehonga nani? Gideon. But ujue si automatic. Hao watu wameudhika sana. Wamekasirika sana watu wa Rift Valley, wale wanachuna majani. Na nikaona sijui ulitumia njia gani ya kusema wale watu hawakuchagui wapatie pesa nyingi, na huku mnasema Central inaenda iko na hii pesa zinaenda Central. Yes, pesa zinaenda Central. Vitu kama hizi si tu hatujaitisha, tumeletewa tukaambiwa hii pesa ndio yenu. 57 per kg against 12 shillings per kg huko kwao nyumbani. Wanandi, Wakale, teach this person a lesson. 2027, teach him a lesson. Wacha tuwekwe equal. We are all tea farmers, whether you come from Meru, whether you come from Kericho, whether you come from Nandi, we are tea farmers. Tulipwe equal. Afadhali wangefanya at least hata kama ni that bob across the board. Wacha kutupatia 57 na wengine 12. Watu wawekwe level moja. They are all tea farmers. Ingine tutaki. Na hao watu hiyo hasira wako nayo utaipata hapa mbeleni 20, ya watu wako 2027.